Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miaka mitatu kuanzia mwaka 2021 2020 2021 mpaka Juni 24, Halmashauri ya Mji Njombe imeshachangia jumla ya shilingi bilioni 2,341,190,258 na senti 58 kutoka katika mapato yake ya ndani kama 10% kwa ajili ya kukopesha vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Pia kwa miaka hiyo mitatu jumla ya shilingi bilioni 6,046,376,600 imeshatolewa ikiwa ni mapato ya ndani pamoja na marejesho ya mikopo kwa kipindi cha mwaka 2021 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka huu wa fedha halmashauri imetenga jumla ya shilingi 687 303 na 200 kwa ajili ya kukopesha vikundi vya kiuchumi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, na fedha hizo zinatolewa kila robo kwa kutegemea makusanyo yaliyokusanywa. Kwa kipindi hiki kuanzia Julai hadi Disemba, halmashauri imeshachangia jumla ya shilingi milioni 474,736,124 kama 10% ya mapato yake ya ndani. Hivyo leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, utakabidhi hundi ya mfano ya jumla ya shilingi bilioni 1,864,226,600 kwa vikundi vya kiuchumi vya wanawake vipatavyo 111. Fedha hizi zinajumuisha mchango wa halmashauri katika mapato yake ya ndani ya mwaka 2022-2023 hadi Disemba 2024 na marejesho ya mikopo. Leo hii jumla ya vikundi 111 vimepata mkopo, ikiwa vikundi 63 ni vikundi vya wanawake vimepata mkopo wenye thamani ya shilingi bilioni 1,114,596,600. Vikundi 39 ni vikundi vya vijana vimepata mkopo wenye thamani ya shilingi 667,128 na vikundi tisa vinajumuisha watu wenye ulemavu mmoja mmoja pamoja na kikundi kimoja kwa ambavyo vimepata jumla ya shilingi milioni 52,500,000. Vipaza sauti kwa maafisa maendeleo ya jamii 13. Spika hizi ni kwa ajili ya kuhamasisha utoaji wa mikopo pamoja na shughuli nyingine za uhamasishaji katika kata, mitaa na vijiji.